Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 13, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Zitto atangaza mambo hatari zaidi kwa taifa akiaga ACT. Zitto atangaza mambo hatari zaidi kwa taifa akiaga ACT. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini dakika 25 za Samia na Papa Francis Vatikani. Dakika 25 za Samia na Papa Francis Vatikani. Lakini kuna habari kubwa inayosema Lowassa, JK asema ataja jipya urafiki na Edward Lowassa. Huyo ni JK ataja jipya urafiki na Edward Lowassa. Lakini bunge lataka wanafunzi wote wawe na bima ya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Bunge lataka wanafunzi wote wawe na bima la afya. Lakini Paroko mbaroni adaiwa kugushi kuiba shilingi milioni 800. Huyo ni Paroko mbaroni kwa madai ya kugushi kuiba milioni 800. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema ziara ya kihistoria alichoteta Samia na Papa Francis. Wakazi wa Dar kumuaga Lowassa Karimjee. Wakazi wa Dar es Salaam kumuaga Lowassa Karimjee. Lakini serikali yalipa deni la wazabuni trilioni 1.03. Lakini TEC yataja yatoa ujumbe wa Kwaresma, wasema waeleza hofu ya Mungu kwa viongozi. Ni habari ukurasa wa 3. Na huku Kikwete avunja ukimya mchango wa Lowassa. Huyo ni rais wa zamani avunja ukimya mchango wa Lowassa kwenye taifa hili. Lakini bandari ya Mtwara yatekeleza maagizo ya Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Wakazi wa Dar kumwaga Lowassa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Leo linaandika ndio zetu Simba macho kwa Yanga. Ndio zetu Simba macho kwa Yanga yaishusha Azam nafasi ya pili. Simba yaishusha Azam nafasi ya pili. Gamondi meno nje kurejea Aziz Ki. Gamondi meno nje kurejea Aziz Ki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la spoti la Tanzania Leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema Samia Papa waridhishwa uhusiano Tanzania na Vatikani. Huyo ni Rais Samia na Papa waridhishwa uhusiano wao na Vatikani. Lakini kuna habari maelfu Dar kuaga mwili wa Lowassa siku mbili. Jakaya Kikwete afichua siri ya ukaribu wake na Lowassa. Tuunge mkono juhudi za Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Simba yazidi kuikalia kooni Yanga. Simba yazidi kuikalia kooni Yanga. KMC wapeleka Yanga Morogoro. KMC waipeleka Yanga Morogoro. Aliweka rekodi ya dunia mbio za marathoni afariki. Aliweka rekodi mbio za dunia marathoni afariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini hawa ndio mabingwa barani Afrika, hao ni Ivory Coast wakiwa na kombe la AFCON baada ya kutoka mabingwa dhidi ya Nigeria. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo linaleta habari inayosema Zitto aeleza changamoto za taifa. Zitto aeleza changamoto za taifa. Dr. Samia akutana na Papa Francis. Dr. Mwinyi aifariji familia ya Lowassa. Dr. Mwinyi aifariji familia ya Lowassa. Baraza la Wawakilishi kuanza kesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye mchezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Babacar Sarr aibeba Simba. Safari duo ya Mkuna tuzo Emerson. Hiyo habari ukurasa wa 22. JKU yalia na bahati baada ya kichapo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara na lenye linaanza na habari inayosema Rais Samia Papa Francis wateta Vatican. Kwa heri Lowassa, waandishi wa habari tutakumisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Sauti ya Mara. Lakini Kikwete ametoa mchango mkubwa wa taifa letu Tanzania. Huyo ni Kikwete akimzungumzia Edward Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 5, Chadema kuanza amsha amsha jimbo la Serengeti. Chadema kuanza amsha amsha jimbo la Serengeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Sauti ya Mara linaandika Simba ya ilaza Geita 1-0. Lakini tuangazie sasa gazeti la Majira na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa pili unaosema serikali kuendelea kutoa kipaumbele masomo ya sayansi. ACT waanika mafanikio kufutwa zuio la mikutano.
ACT waanika mafanikio kufutwa zuio la mikutano, wanawake wapewa ushauri matumizi ya vidonge vya P2. Lakini Samia Papa Francis wateta kwa dakika 25. Huyo ni Samia na Papa Francis wateta kwa dakika 25. Lakini daku zizima siku ya pili akiagwa Lowassa. Lakini kuna habari bado inayosema maelfu waandamana Morocco kupinga uhusiano na Israel. Lakini kukosekana miundombinu ya uhakika kikwazo kwa bandari ya Mtwara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo ni Bakar Sarr aipo ushindi Simba yaichapa Geita 1-0, Ihefu yatakata Manungu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema isije kwenu, Simba hii isije kwenu. Nani ana shida na Mayele na kwa nini? Nani ana shida na Mayele na kwa nini? Lakini yao anusa ufalme mpya, awashusha mastaa kibao Yanga. Simba kwa hawa Diarra kaokota 6. Lakini Afcon ya sepa na utamu wake. Afcon ya sepa na utamu wake ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Naanza na habari inayosema JK Lowassa amefanya makubwa. Samia na Papa Francis wajadili diplomasia na amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bunge latoa maagizo sukari mfumuko wa bei. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Habari Leo linaandika ubingwa wa mkosha kocha Ivory Coast, Simba yashusha Azam, Gamondi awapa 5 nyota Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Samia aweka rekodi kidiplomasia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Zito ACT tuna kwetu tujivune. Zito asema ACT tuna kwetu tujivune. Lakini TCRA yazidi kukomesha utapeli wa kimtandao. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga ni Simba yaipiga Geita 1-0. Ihefu ya wachapa Mtibwa Sugar goli 3-2. Mwanariadha wa Kenya Kelvin Kiptum afariki katika ajali ya gari. Huyo ni Kelvin Kiptum afariki katika ajali ya gari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inaanza na habari kurasa 2, nasema Zito naye aitisha maandamano akili ya na kero 3 kitaifa. Lakini utapeli mtandaoni bado tishio, laini zaidi ya 21,000 za fungwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Kikwete Lowassa nimeishi naye hivi. Huyo ni Kikwete asema Lowassa nimeishi naye hivi. Dakika 25 za wapa tabasamu Papa Rais Samia Vatikani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Simba ya tetema Mwanza, ni bao pekee la Babacar Sarr yasogea nafasi ya pili. Lakini Gamondi alikubali gwaride la Tanzania Prison. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.